Wapendwa, tunashukuru Mungu kwa kutupa muda huu ambao tutasikia mafundisho matakatifu. Na sisi hapa ni kutoka katika kanisa la Beni Centreville, kanisa la Waadventista wa Sabato. Tunakuwa na mikutano maalumu. Mikutano hii inakuwa na mada kuu inayosema kile Mungu anachohitaji kwako. Tuombe. Mungu wetu, tunaomba utufundishe vile unavyohitaji kwetu, utupe nguvu ya kuvitenda katika maisha yetu, tukupendeze kwa jina la Yesu, amina. Ndugu mpendwa, fundisho la kwanza linasema Mungu anahitaji tu watu wanaosoma, watu wanaosikia na watu wanaoshika neno lake. Watu wanaosoma, watu wanaosikia na watu wanaoshika neno lake. Biblia hii, neno la Mungu hili lina madaraka inayotoka wapi? Tunaposoma Petro ya pili sura yake ya kwanza mstari wa 21 inatuonyesha kwamba Biblia hii ina madaraka inayotoka kwa Mungu. Mungu Roho Mtakatifu alivuvia waandishi wa Biblia, waliandika mapenzi ya Mungu, na hii tunapoisikia, tunapoisoma na kuishika, tunampendeza Mungu. Hii maandiko matakatifu ina lengo gani? Ina faida gani katika maisha yetu? Tunaposoma katika kitabu kile kia Zaburi sura yake ya 119 mstari wa 105 kinatuonyesha kwamba neno la Mungu hili ni taa kwa miguu yetu. Neno la Mungu ni taa kwa miguu yetu. Neno la Mungu ni mwanga katika njia zetu. Ulimwenguni humu ukiwa katika hali ya giza, dhambi imekukumba, ukisoma neno la Mungu litakusaidia ili upate kupata nuru ya kutoka kwa Yesu, na utashinda majaribu, utaishi na ukiendea mwenendo mzuri. Kile kitabu kia Timotheo ya pili sura ya 3 mstari wa 16 inatuonyesha kwamba maandiko ya matakatifu inatusaidia, inatuonya, inatufundisha. Maandiko matakatifu inatuadibisha ili tupate kuwa watu kamili. Ukipenda uwe mtu kamili, soma, sikia na shika maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu haya yalifika kwetu kwa namna, kwa njia gani? Mungu alitumia manabii, Mungu akatumia hata Kristo mwenyewe. Manabii waliandika na mitume wakaandika, na Kristo mwenyewe alishuka hapa chini ya jua, akazaliwa, akatuambia mapenzi ya Mungu. Kitabu kile cha Petro ya pili sura ya kwanza mstari wa 19 hadi 21 na Waebrania sura yake ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Wapendwa wa Bwana, Mungu anahitaji tu watu wanaosikia, wanaosoma, wanaoshika maandiko matakatifu. Tusiwe tukishika na kufuata mambo ya nasa. Tangu leo ni mwito kwa kila mtu kwamba tupate kusoma maandiko matakatifu, tusikie mapenzi ya Mungu na tuyashike. Tutabadilisha mwenendo, tutakuwa watu wa faida mbele za Mungu, tutakuwa watu wa faida mbele za watu, na ufalme wa Mungu utakapokuja tutaingia katika ufalme huo. Mpendwa, Mungu apate kukubariki. Tuombe. Mungu wetu, bariki mpendwa ambaye amesikia fundisho hii, umupe nguvu ya kusoma na kushika na kusikia maandiko yako, ujapo mara pili tuende katika ufalme wako, kwa jina la Yesu, amina. Tunakusihi tupate kukutana tena siku ya kesho kwa fundisho linalofuata. Mungu akubariki.